Taarifa zaidi. Mama Taifa Bi Racheal Ruto amesema kuwa kufikia sasa takriban miti milioni 783 imepandwa kote nchini katika juhudi za kufikia bilioni 15 kabla ya mwaka 2032. Ameshinikiza mafunzo kutolewa kwa wanafunzi shuleni jinsi ya kuhifadhi mazingira, kwani wao ndio watatwaa uongozi siku za usoni. Haya yanajia wakati ambao Wakenya wameraiwa kurudi katika shule za msingi walizosomea siku kuu ya mazingira ambayo ni Ijumaa ili kufanikisha shughuli za upanzi wa miche.
Tukomeshe uchafuzi, tuhifadhi mazingira.
Serikali inapoendelea na upanzi wa miti na uhifadhi wa mazingira, leo hii Mama Taifa Bi Racheal Ruto amesema kuwa kampeni hii inaendelea kusheheni zaidi, kwani kufikia sasa hivi takriban miti milioni 783 imepandwa ili kuafikia lengo la bilioni 15 ifikapo mwaka 2032.
Through the National Tree Growing Restoration Campaign, our country has already planted about 783 million trees toward the ambitious goal of 15 billion by 2032. In that spirit, we continue to plant, to nurture, and to believe, knowing that every seed, every act of care brings us closer to achieving our goal of 15 billion trees. In support of this national goal, my office has committed to plant and grow 500 million trees by 2032, inspiring families, communities, and schools to take part in nurturing Kenya's green legacy.
Ukuzaji na kuwapa mafunzo watoto wachanga hasa shuleni jinsi ya kuhifadhi mazingira umepigiwa upato, kwani wao ndio watatwaa uongozi wa kesho. Haya yanajia wakati ambao Wakenya wameraiwa kurudi katika shule za msingi walizosomea siku kuu ya mazingira ambayo ni Ijumaa ili kufanikisha shughuli za upanzi wa miche.
By nurturing young environmental champions, we are preparing them to inherit a greener Kenya. We are empowering them to build it tree by tree, idea by idea, action by action.
We are inviting every Kenyan to go back to their former primary school to donate and plant a fruit tree and to clean and green the school environment. By returning there, we are not only planting trees, but also planting a sense of environmental responsibility to the next generation.
In Kenya Forest Service, we have seedlings available in all our tree nurseries that are spread across the country. You could actually find KFS tree nurseries in almost every sub-county.
Gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika ameonyesha juhudi za kaunti hiyo kutunza mazingira, akisema kuwa kufikia sasa hivi zaidi ya miti 540,000 imepandwa.
Conservation education is actually at the heart of what we do. We believe that when we connect directly with nature, it sparks in humanity a lifelong passion to protect it.
We have made significant strides in promoting environmental conservation and sustainable development. The county has committed to an ambitious target of growing 1 million trees annually, contributing to Kenya's national goal of planting 15 billion trees by 2032. To date, over 540,000 trees have been planted this year, helping restore more than 300 hectares of degraded land across the county.